Kwa ajili ya kukujuza katika zile kurasa za mbele na habari ambazo zimeweza kupewa uzito wa juu siku ya leo. Nikianza na gazeti Mwananchi limeandika utaratibu mpya wa tozo ya majengo, utata bado wagubika kwa wapangaji na wamiliki. Serikali yawachia mzigo wamiliki wa magorofa wakuna kichwa TANESCO kuanza kukata tozo leo. Na 12,000 ni kiwango kipya cha malipo kwa kodi ya majengo kwa mwaka, ikiwa ni ongezeko la shilingi 2,000, huku 60,000 ni kiasi cha fedha ambacho wamiliki wa majengo marefu watalipa kwa sakafu moja, na 5,000 kiasi ambacho serikali inatoza kwa mwezi kwa kila sakafu ya ghorofa, na shilingi 1,000 kwa nyumba ya kawaida. Na katika habari picha hapa ukurasa wa kwanza amenukuliwa Kakoso, mwenyekiti kamati ya bajeti. Yeye anasema kama wameongeza hilo si jukumu letu sisi, tunapitisha sheria, lakini kanuni huwa zinaandikwa na waziri na hapo ndipo kelele huanzia. Naye Fredi Msemo anasema tutawasiliana na TRA kujua sakafu za ghorofa zilizo na familia tofauti zitalipaje kodi hizo. Tunaamini itafanyika kwa namna ambayo haitawaumiza. Huku Tutuba, katibu mkuu fedha, yeye anasema kama nyumba wanaishi wapangaji wanaweza kuwa na maelewano, ama mmiliki awe anatoa hiyo shilingi 1,000 kwa ajili ya makato ya kodi au wazungumze vinginevyo. Habari hii inatokea ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea katika ule ukurasa wa nne. Na Profesa Lipumba hajutia kuingia katika siasa. Ni wakati baadhi ya watu wakiona uongozi wa kisiasa ni fursa ya kujenga jina, heshima na kujiimarisha kiuchumi. Mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema katika mambo anayojutia maishani mwake ni uamuzi wa kuingia kwenye siasa. Mwinyi aivunja bodi ya ZIC ateua upya. Ni Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameivunja bodi ya wakurugenzi wa shirika la bima la Zanzibar na kuweka management mpya. Sabaya aitaja silaha anayotumia kujilinda, ni habari ambayo pia utasoma katika gazeti Mwananchi. Kortini wakidaiwa kuchapisha uongo dhidi ya Majaliwa ni mfanyakazi wa kampuni ya MMJ Steel Limited Adam Thabiti na mwenyekiti wa Bongo News YouTube Heri Saidi wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu mashtaka matatu likiwemo la kuchapisha maudhui ya uongo mtandaoni dhidi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Na pia gazeti Mwananchi limeandika mahakama Kenya yatengua zuio mikutano ya hadhara, ambapo imetengua maagizo ya kamati ya ushauri ya usalama wa taifa ya nchi hiyo yaliyopiga marufuku mikusanyiko ya umma ikiwemo mikutano ya siasa katika juhudi za kukabiliana na kuenea kwa uviko 19. Ni katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe lina habari kubwa ambayo nasema ahueni tozo miamala ya simu, bunge la ahidi kufanya marekebisho kodi ya majengo kwa luku kuanza rasmi, ambapo spika wa bunge Job Ndugai amesema bunge liko tayari kufanya marekebisho yatakayohitajika kwenye tozo za miamala ya simu zilizopitishwa wakati wa mkutano wa bunge uliopita. Lakini kodi majengo kwa luku kuanza leo, limeandika pia gazeti Nipashe. Na World Bank yaimwagia Tanzania trilioni 2.7 kuimarisha elimu barabara vijijini, ambapo serikali na Benki ya Dunia zimetiliana saini mikataba mitano ya mikopo ya masharti nafuu kupitia shirika la maendeleo la kimataifa yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1.167 sawa na shilingi trilioni 2.697. Lakini Sabaya akiri kumiliki silaha, limeandika hivyo gazeti Nipashe. Na vyama 11 vya siasa vyataka serikali itishe kura ya maoni katiba mpya, ambapo mjadala wa katiba mpya umeendelea kuchukua sura mpya baada ya vyama 11 visivyokuwa na wabunge bungeni kuiomba serikali kufufua mchakato wa katiba na kuitisha kura ya maoni. Na wafuasi 19 Chadema wafikishwa mahakamani, lakini RC watimua watu waliojazana mochwari. Ni habari kutoka kule Iringa. Na ushahidi wa kupikwa wa mchomoa gerezani aliyefungwa kwa kubaka. Habari hii ambapo inasema mkazi wa Mafinga mkoani Iringa Onesmo Makoga Ametolewa gerezani alikokuwa amefungwa maisha baada ya mahakama kubaini ushahidi wa kubaka uliomtia hatiani ulikuwa umepikwa. Na serikali yafafanua vyeti kimtandao chanjo korona, ni habari ambayo utapata kuisoma katika gazeti Nipashe. Na wastaafu walia na ucheleweshaji mafao, ambapo watumishi waliostaafu na wale wanaokaribia kustaafu wameiomba serikali kuwalipa fedha zao mapema ili kuwasaidia kuondoa malalamiko na matatizo ya kiafya yanayoweza kuibuka baada ya kustaafu. Simu janja kutumika tiketi za mwendo kasi ni habari pia inapatikana katika gazeti Nipashe. Gazeti Habari Leo lenyewe limeandika serikali ya saini mikataba trilioni 2.7 ni mikopo kutoka Benki ya Dunia kutekeleza miradi ya elimu, barabara, tehama, nishati. Na Dr. Mwinyi avunja bodi shirika la bima. Habari inatokea ukurasa wa kwanza, inaendelea katika ule ukurasa wa pili. Vyama 11 vya pinga shinikizo katiba mpya. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa tatu gazeti Habari Leo. Lakini pia katika ukurasa wa pili imeandika TRA kukusanya bilioni 46 kodi ya majengo kwa luku. Kiachana na habari hiyo, bunge kubadili mchakato viti maalum, ambapo spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amesema wanatafuta namna bora ya kuwapata wabunge wa viti maalum kwa wapigiwe kura na watu wote, tofauti na sasa ambapo wanapigiwa kura na wajumbe. Ukiachana na habari hiyo, pia gazeti Habari Leo limeandika marufuku wafanya biashara kupandisha bei ya gesi, ambapo waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amesema ni marufuku kwa wauzaji kupandisha bei ya gesi, na ametoa maelekezo kuwa mtungi wa kilogramu 6 bei yake isizidi shilingi 22,000 na wa kilogramu 15 bei yake isizidi shilingi 53,000. Serikali yasema zuio tafiti mbegu za GMO lipo pale pale, ambapo waziri wa kilimo Profesa Adolf Mkenda amesema pamoja na kuwapo ulazima wa kuongeza tija kwenye uzalishaji mbegu, bado msimamo wa serikali wa kupiga marufuku utafiti wa mbegu za uhandisi jeni upo pale pale. Na pia kuna habari ambayo inasema taasisi za kidini kutohusika na mabadiliko hadhi ya vyeti, ambapo waziri wa mambo ya ndani ya nchi George Simbachawene amesema mabadiliko ya hadhi ya vyeti vya usajili wa jumuiya kutoka kuwa wa kudumu na kuwa vya kuhuishwa kila baada ya miaka 5 kwa sasa litahusisha vyama vya kijamii tu badala ya taasisi za kidini. Ni katika gazeti Habari Leo. Msikilizaji, tupate mapumziko, nitakaporejea nitaendelea na Watanzania tuzungumzie magazeti. Mchezo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Radio Africa na kipindi hewani wa Tanzania tuzungumze magazeti. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwanaspoti limeandika kazi hipo hapa. Kwani hiyo Septemba 25 inafika lini? Ni swali hili, na habari hii imeambatana na habari picha hapa, akionekana Mukoko pale kwa chini, Yanga huyu kaweka mizizi, lakini Aucho Mganda kaja kuupa ulinzi ukuta wa Yanga, na Feitoto anatisha akicheza kama kiungo wa chini au juu. Kanuti hii mashine imetua kukata umeme. Mkude nungunungu mwenye timu yake karudi, na Lwanga mashabiki Simba wamemwelewa sana, ambapo pia live kutoka Morocco, Makambo Mayele wanatupia balaa ishu ya Mukoko Ninja iko hivi. Habari hii inatokea ukurasa wa kwanza ikipewa uzito wa juu kabisa, lakini inaendelea katika kurasa za ndani na katika sehemu ambayo mashabiki wanapangalia kwa sasa ni eneo la kiungo cha Simba na Yanga. Na pia gazeti Mwanaspoti limeandika Diarra ng'ala mazoezini ni Kipa mpya wa Yanga ameonyesha uhodari mkubwa mazoezini kwa hesabu zake hatari akiwa langoni. Ni habari ambazo utapata kuzisoma katika gazeti Mwanaspoti, lakini pia imeandika kilichomuua Kashasha hiki hapa. Ni familia ya mwanamichezo nchini, hususan gazeti la Mwanaspoti limepata pigo baada ya aliyekuwa mchambuzi mahiri wa soka nchini Mwalimu Kashasha kufariki dunia jana jijini Dar es Salaam, huku tatizo la figo ndio natajwa chanzo cha kifo chake. Na nikiachana na gazeti Mwanaspoti, gazeti Mwananchi kwenye michezo limeandika Makambo Mayele wa mshangaza Nabi, ambapo Yanga imeendelea kufanya maandalizi ya msimu mpya huku washambuliaji wapya Makambo na Mayele wakimshangaza kocha Nabi kwa kuzishika kwa haraka mbinu wanazopewa uwanjani. Lakini wiki mbili za Kashasha kupigania uhai wake, limeandika hivyo gazeti Mwananchi. Kwa nini Kabwili kaitwa Stars? Ambapo kocha wa Taifa Stars Kim Poulsen ametangaza kikosi cha timu hiyo kitakachoingia kambini kujiandaa na michezo ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia 2022 na jina la kipa namba 3 wa Yanga Ramadhani Kabwili likiwemo. Lukaku apewa jezi ya mikosi Chelsea, Drogba ampoza, ambapo Lukaku sasa atavaa jezi yenye namba 9 mgongoni akiwa anaitumikia Chelsea licha ya kuwa namba hiyo imekuwa na mkosi kwa nyota wengi walioivaa klabuni hapo. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti Mwananchi, huku pia likiwa limeandika Mwamnyeto asema msimu huu hatusemi sana. Nahodha wa Yanga huyu ambaye ametoa onyo akikisifu kikosi chao cha msimu huu kuwa hakitakuwa na mzaha wakati wa kusaka mataji msimu huu kutokana na kusheheni wachezaji wenye viwango vya juu. Gazeti Nipashe lenyewe limeandika jeuri ya Yanga hii hapa inaanza katika ubora wa magolikipa wake huku ikiweka wazi ITC za wachezaji. Lakini Kabwili arejeshwa Taifa Stars, limeandika hivyo gazeti Nipashe, na pia lina habari ambayo inasema makocha wafunguka sababu zinazowakwamisha wazawa, wakati dirisha la usajili likiwa linaendelea katika mataifa mbalimbali kuelekea msimu mpya. Makocha na wadau wa soka nchini wamesema wachezaji wa Tanzania wanakosa timu za nje ya nchi kwa sababu hawapendi kujituma ikilinganisha na nyota wageni wanaocheza katika ligi kuu Tanzania bara. Na Polisi Tanzania yaibomoa Coastal, ambapo klabu ya Polisi Tanzania imezidi kujiimarisha kuelekea msimu mpya wa ligi kuu bara kwa kumsajili winga wa Coastal Union ya jijini Tanga Salim Kipemba. Na Hafidhi Vuai wapata ulaji ZFF. Ni shirikisho la soka Zanzibar limemteua Hafidh Al Muhamedi kuwa makamu wa rais wa shirikisho hilo, imefahamika. Ni habari katika kurasa za burudani na michezo, gazeti la Nipashe. Na nikiwa naelekea ukingoni mwa Tanzania tuzungumze magazeti, na hitimisha na gazeti Habari Leo ambalo kwenye michezo limeandika Dula Kiduku kimeumana. Ni mabondia wa ngumi za kulipwa Abdalla Pazi, Dullah Mbabe na Twaha Kiduku wamepanda ulingoni leo, wanapanda ulingoni leo kuzichapa, huku kila mmoja akimtambia mwenzake kuwa kitaeleweka. Na katika habari picha hapa anaonekana promota wa ngumi Sulemani Semunyu akiwa na mabondia Twaha Kiduku, Abdalla Pazi baada ya kupima uzito ukumbi wa Ubungo Plaza Dar es Salaam kwa ajili ya pambano lao litakalofanyika katika ukumbi huo leo. Bingwa ataondoka na gari aina ya Toyota Crown. Ni katika habari picha. Lakini Nabi hataki mzaha kabisa Yanga, limeandika hivyo gazeti Habari Leo. Na Kim aita 28 kombe la dunia. Kichana na habari hiyo pia gazeti Habari Leo limeandika wachezaji wa kigeni wawe changamoto kwa wazawa na bingwa mtetezi kutoshiriki, ni habari ambayo utaisoma katika gazeti Habari Leo. Lakini Lukaku kuikabili Arsenal Jumapili. Na mpaka hapo, msikilizaji wa Radio Free Africa, asina la ziada kutoka studio zetu za Dar es Salaam. Mimi ni Neema Ndeto ambaye nimekusomea magazeti kwa siku ya leo, na moja kwa moja sasa na kurejesha katika studio zetu za Radio Free Africa Mwanza kwa ajili ya kuendelea na matangazo haya asubuhi, na kusihi tu endelea kubaki nasi, kwani saa 1 kamili utasikiliza matukio.